Rais atakuwa anafanya ziara hapa pwani.
Anatarajiwa kufanya ziara hapa pwani baada ya kutoka majuu eh?
Yes. Hakuna kitu kizuri kama mtu ametoka majuu alafu anashukia kwenu.
Azerbaijan.
Yani ametoka majuu alafu whatever amebeba kutoka kule majuu anaanzia kwenu. Si wapwani mmebarikiwa? Wewe huoni baraka hapa? Niambiwa atakuwa anaanza ziara yake rasmi hapo kesho, by the way.
Muulize Amos Shikari atakujibu hilo swali.
Nikuulize Amos Shikari, una ujumbe gani kwa rais? Huenda atapita hapa Watamu, atafika Malindi, atafika Tezo, nasikia kuna vitu kadhaa anaenda kuzindua. Sasa wewe kama mpwani ambaye baada ya rais kutoka, umesema ile ilikuwa pesa ngapi ile ndege?
Ile ndege 3.2 million per hour.
3.2 million per hour.
Sijui alitumia masaa mangapi?
Sasa akirudi katika kazi zake za hapa nchini, imagine haanzi kwengine, anaanza hapa hapa pwani.
Pilka pilka. Anatua hapa.
Yes.
Anakuja na upako wa Azerbaijan.
Yani ile krimu inakuja hapa pwani.
Top layer. Na unajua kule ilikuwa ni kongamano la kuangazia masuala ya kuboresha miji.
Yes. Ala.
Na ndio maana alienda akasifia sana taifa la Kenya pale.
Yes.
Kwamba katika muda wa miaka 3 nyumba zilizojengwa na serikali za bei nafuu, nchi inafurahisha.
Yes. Yes.
Watu wameajiriwa kazi. Watu wanaishi nyumba za bei nafuu. Yule na tena anasema kwamba pahali walikotoka na ile bei ambayo wanaenda kuingia kwa hii nyumba mpya iko sawa tu. Haiko mbali.
Lakini bei nafuu ni nini? Bei nafuu ni nini? Unajua mimi kama kuna kitu ambacho sijaelewa ni hii phrase bei nafuu.
Ni upate tomato 3 kwa shilingi 5.
Nafuu ni nini? Hii Kenya kuna nafuu kweli mahali?
Nyanya 3 kwa shilingi 5, hiyo ni bei nafuu.
Hiyo ndio nafuu. Nyumba za bei nafuu. Anyway, karibu sana rais.
Nyumba za bei nafuu.
Wewe kama mpwani utakuwa unajiandaa na ujumbe ule ambao utakuwa nao kwake. Una ujumbe gani kwa viongozi? Nasikia pale kutakuwa na bonga la Thanksgiving kwake Fikirini Jacobs. Katibu atakuwa anatoa shukrani kwa jamii yake kwa nafasi aliyofika. Itakuwa inafanyika kule, I think, kama sijakosea Ganze ya Mabamba, I don't know. Lakini hilo tutakuwa tunalithibitisha baadaye. Kila la heri kwa wewe ambao unajiandaa kumpokea mgeni. Wakati wote huo tunasema mgeni njoo, mwenyeji apone.
mwenyeji apone.